Kichwa chetu cha somo
Our title today
kinasema natafuta mtu.
is, I am seeking a person.
Biblia haisemi natafuta watu.
The Bible does not say I am seeking people.
Ukianza kuangalia kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya,
You search from the Old to the New Testament,
Mungu alikuwa anamtafuta mtu,
God was seeking a person.
hakuwa anatafuta watu.
He was not seeking people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hata ilipomlazimu awatoe wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya Farao,
Even when he had to free the Israelites from Pharaoh,
ilimlazimu Mungu amtafute Musa, maana yake ni mtu mmoja.
God had to seek Moses. That means one person.
Na katika hii series yetu ninajua kabisa Mungu anakutafuta wewe.
And in this series, I know God is seeking you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
We kwa ajili ya familia yako, we kwa ajili ya ukoo wako, we kwa ajili ya mkoa wako.
For your family, your generation, and for your region.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Tusome kitabu cha Ezekiel
Read the book of Ezekiel
22 mstari wa 30.
22, verse 30. Ezekiel 22, 30.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Biblia inasema nami nitamtafuta mtu miongoni mwao.
The Bible says, I looked for someone among them.
Maana yake walikuwa ni watu wengi, lakini Mungu akachagua, anamtaka mtu
That means there were many people. But God decided to pick one person
atakayesimama eneo ambalo limebomoka.
who would stand in the gap.
Na siku zote Mungu anatafuta mtu mwenye maarifa.
And God always seeks a person with knowledge.
Sio mtu wa kawaida, mtu mwenye maarifa.
Not an ordinary person, a person with knowledge.
Ndio maana kuna kipindi ambacho Mungu huwa anakutrain ili uweze kupata hayo maarifa.
That's why there's a time when God trains you to be able to gain the necessary knowledge.
Mungu alimtrain Musa
God trained Moses
akiwa chini ya Farao.
when he was under Pharaoh.
Akaja akamtrain pia akiwa kwa Yethro
And he also trained him when he was under Jethro.
ili aweze kupata maarifa.
So he would gain knowledge.
Na hata mimi ninakutrain ili uweze kupata maarifa.
And even I am training you so you can gain knowledge.
Na hayo maarifa ndiyo Mungu atakayoyatumia.
And that knowledge is what God will use.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kuna watu wengi wanaomba sana,
There are many people who pray a lot.
na mara nyingi tumekuwa tukifikiria hao watu ni wa kiroho sana,
And many times we think those people are very spiritual.
lakini nenda ukasikilize maombi yao, utagundua kwamba hayo maombi yao hayana maarifa.
But go and listen to their prayers. You realize their prayers lack knowledge.
Kuna kipindi nikiwa chuo mwaka wa pili,
There was a time when I was my second year of university, I was called to a church to teach.
niliitwa kanisa moja nikafundishe. Nikaenda kwenye hilo kanisa.
I went to that church.
Wakati niko kwa mchungaji,
When I was in the past with the pastor,
kuna prayer team ilikuwepo sehemu fulani.
there was a prayer team, Team ya Maombi, right next to the pastor's office.
Baada ya chumba cha mchungaji, kuna mtu akasimama
And someone stood.
akawa anaelezea kwamba mtumishi wa Mungu atakapoenda kuomba
He was explaining when the man of God goes to pray
na yale mapepo yakitoka,
and when the demons manifest,
tuyachukue hayo mapepo
let us take those demons
tuyachinje kabisa.
and slaughter them.
Huyo alikuwa ni kiongozi wa maombi
That was the head of prayer
wa hilo kundi.
of that team.
Nikajiuliza, kama kiongozi wa maombi wa hilo kundi ndio yuko hivi,
And I asked myself, if the head of the prayer team is like this,
au waumini watakuwaje?
what about the congregation?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa Mungu anatafuta watu ambao wana maarifa.
God is seeking people with knowledge.
Na sehemu yoyote usipokuwa na maarifa
And wherever you are, if you lack knowledge
katika ulimwengu wa kiroho, huwa unaweka giza.
in the spiritual realm, you are covered by darkness and you place darkness.
Biblia inasema kwa kitabu cha Ayubu
The Bible says in the book of Job,
38:1-2.
Job 38, verse 1 to 2.
Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mungu anasema ndipo Bwana akamjibu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Kwa sehemu yoyote usipokuwa na maarifa nayo, huwa unapaka giza kwenye hilo eneo.
Wherever you are, if you lack knowledge, you obscure that area.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo nikupe mfano mzuri.
Let me give you a good example.
Kwa mfano, mtu unaumwa kichwa,
For example, if you have a headache,
kwa sababu hauna maarifa ya kwa nini kichwa kinakuuma, itakulazimu uende hospitali.
because you lack knowledge as to why you have a headache, you will have to go to a hospital.
Ukikutana na dokta, kwa sababu ana maarifa
When you meet a doctor, because he has knowledge
ya kitu ambacho kitakusumbua, anakupa dawa, unapona.
regarding, he will give you medication and you get better.
Kwa sehemu yoyote ambayo hauna maarifa, hela huwaga zinakutoka.
Wherever you lack knowledge, money will come out of you.
Sehemu yoyote ambayo hauna maarifa, hela huwa zinakutoka.
Wherever you lack knowledge, you will be forced to spend money.
Ukiitwa mahakamani
If you're called in a court
kwa sababu haujui sheria,
because you do not know the law,
itakulazimu mtafute advocate.
you'll be forced to seek an advocate.
Na ukimtafuta advocate lazima akucharge, si ndio?
And when you seek an advocate, they must charge you, lazima mlipe.
Ataenda mahakamani na kesi utashinda.
They will go to court and you will win your case.
Sehemu yoyote ambayo hauna maarifa, hela huwa zinatoka.
In any area where you lack knowledge, you will be forced to spend money.
Na siku zote nimewaambia watu kitu kimoja.
And I tell people all the time,
Katika maisha haya ni lazima utafute marafiki watatu.
in this life, you must seek three friends.
Mtu wa kwanza ni daktari,
First person is a doctor,
kwa sababu ukipitia tu changamoto ya afya
because whenever you go a health challenge,
yuko tayari kwa ajili ya kukusaidia.
they will be ready to help you.
Mtu wa pili ni mwanasheria,
Second person is a lawyer or an advocate.
advocate. Na mtu wa tatu aidha ni mtumishi au ni mganga.
And the third person could be a minister or a witch doctor.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu unaweza ukaenda hospitali ukaambiwa ugonjwa hauna.
Praise the name of the Lord. Because you could go to the hospital and you'll be told you're not sick.
Lazima utafute mtu anayejua mambo ya kiroho.
You must seek someone who has spiritual knowledge.
Na mtu anayejua mambo ya kiroho ni aidha ni mtumishi au
And that is either a man of God or a witch doctor.
mganga. Ukiwakosa hao marafiki watatu,
If you lack those three friends,
kuna rafiki mmoja wa nne ni lazima uwe naye.
there's one fourth friend you must have
Kama huwezi kuwapata hao marafiki watatu,
if you cannot get the other three.
huyo mtu ni lazima awe na connection.
There must be a person with connections.
Kuna watu wako hapa wana connection kubwa sana.
There are people here with so many connections.
Yuko kanisani lakini kumwambia baba, samani kuna mganga,
They're in church, but if you tell them, sorry, there's a witch doctor,
ataingiza kwenye simu yake mganga.
they will enter in their phone book, witch doctor, and they will drop down a list of many witch doctors.
Wanakuja waganga. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Muulize mwenzako, unao hao marafiki watatu?
Ask your neighbor, do you have those three friends?
Kama huna basi inabidi utafute wewe wa nne sasa.
If you don't have them, then seek the fourth friend.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nilikuwa naenda Zimbabwe
I was going to Zimbabwe
kwa mtumishi mmoja wa Mungu.
to meet a man of God.
Nimetoka airport nikawa nimebook BNB.
I left the airport and I booked a B&B.
So nimetoka pale airport nikaingia kwenye hiyo taxi.
So from the airport, I took a taxi.
Yule mtu akaniuliza kitu kimoja, akaniuliza unafahamu hiyo BNB ilipo?
And the person asked me, do you know where the B&B is?
Nikamwambia siifahamu.
And I said I had no idea.
Akaniambia kuna mwendo sana.
And he said it's quite a distance.
Nikaingia kwenye ile taxi, tukazunguka tukazunguka
I entered the taxi and we went around a very long way
nusu saa nzima.
for a whole 30 minutes.
Alafu baadaye tukafika kwenye BNB.
And then we arrived at the B&B.
Nikamuuliza ni shilingi ngapi, akaniambia ni 90,000.
And I asked the price and he said it was 90,000.
Nikamlipa ile hela.
And I paid him the money.
Baada ya kumalizana kwenda kwa huyo mtumishi, niwarudi, nataka kurudi airport.
After meeting the man of God, I returned, and I wanted to return to the airport.
Nikamfuata dereva taxi mmoja, nikamwambia nataka kwenda airport.
I went to one taxi driver and requested to go to the airport.
Nikamuuliza ni shilingi ngapi?
And I asked for the price.
Akaniambia ni shilingi 5,000.
And he said it's 5,000.
Na kwenda airport ilikuwa kama dakika 3 au 4.
And to go to the airport was about 3 or 4 minutes.
Yule jamaa alinizungusha nusu saa nzima.
That gentleman took me around for 30 minutes.
Kwa nini alinizungusha nusu saa nzima? Kwa sababu nilikuwa sina ufahamu.
Why did he do that? Because I did not have knowledge.
Kwa sehemu ambapo huna ufahamu hela zinafanyaje?
So wherever you lack knowledge, you will be forced to spend.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nilishangaa sana.
I was shocked.
Nikatamani kumlaani yule mtu.
I wanted to curse that person.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.